kuanza kuwaambia malimbukeni yametoka nchi jirani. Vijana tokeni. Tumejaribu maandamano ya amani jana, imeshindikana, tumefungiwa ndani. Sasa nini tufanye? Dunia imeona, mmemsikia na huyo dada ameenda leo kwenye mahakama ya kimataifa. Huyu dada Juju ameenda, amekutana na yule hakimu yule Tonoko sijui nani, akamwambia mambo ni mazuri, kesi iko vizuri, na tumeona na leo namna mlivyofungiwa, yani jana. Kwa hiyo hiyo nao tumeiunganisha. Kwa hiyo mambo ni mazuri, hii kitu tutaifanyia kazi. Wamemwambia, amesema atatutumia hiyo voice, ameongea na yule hakimu. Hizi zote tunapambaniwa na dunia, sisi tunapambaniwa na dunia sasa hivi. Asilimia, niwaambie ukweli, 85% ya Watanzania hawaitaki CCM. 85% ya Watanzania hawaitaki CCM. Hawa mnaowaona machawa wote ni 15% tu, ni 15% tu. Hawa machawa ndio mnaoona wanasumbua, au ma CCM au mabunge na haya yaliyolishwa masanii ni 15% tu. CCM haitakiwi mpaka vijijini saizi wameshaichukia. Ni kwamba wanalazimisha kukaa kwa mamitutu. Ndio maana rais aliapishwa na majeshi. Upande wa uraiani hamna anayemtaka rais, hamna anayemtaka mbunge aina yoyote. Ni ile tu wanalazimisha kwa nguvu, na kitu kinachowatisha na kitu kinachowafanya wanaogopa, watafunguliwa kesi. Wakitoka watafunguliwa kesi, watanyongwa. Hiyo haina tochi, haina tochi. Kama wanavyotutafuta sisi kutuua, na wao wanatafutwa hivyo hivyo na Watanzania, endapo tutakuwa tuna demokrasi. Kukiwa na demokrasi, na wenyewe wataviziwa wauliwe kama wanavyotuvizia sisi tunaowafundisha Watanzania namna gani wawe wazalendo. Sisi tunafundisha namna gani watu wawe wazalendo. Tokeni kwa wingi, mtoke kwa wingi, mpigiane simu, mpigiane simu. Ile nchi ni yetu wote. Hawawezi saizi wakasubutu kutoa bastola wakawapiga, hakuna. Hamna atakayewapiga saizi. Waandishi wa habari wamesema hawatatoka mpaka sisi wenyewe tuseme sasa basi, tusikubali. Na ninawaombeni wote mliopo hapa, marufuku kwenda kusikiliza live ambayo zinawapinga nyie. Usisikilize, msiende. Nakuta mtu mmoja peke yake, unahangaika nini kujibishana na mabumunda? Mnaenda kutafuta nini? Umeshaona kabisa unaobishana nao wana ubongo wa panzi, unaobishana nao wana ubongo wa panzi, wanafikiria tu yale matumbo yao tu. Likisha shiba bumunda alikumbuki tena maisha mengine ya baadaye. Msiende kubishana nayo. Hayo yanayofungua live yote ni mabumunda, yanawaza kushiba tu. Likishashiba tu linaona CCM ni nzuri, alijui future. Lile neno future kwake ni bovu kabisa, ajui maana ya lile neno lenyewe. Likishashiba tu na likishaweka wigi la plastiki limeona limemaliza. Mama mitano tena. Alijui future, alijui kama hivi watoto wake watakuja kuishije mbele, alifikirii. Msiyasikilize hayo malaivu. Nimeenda nimejaribu kuwachunguza watu mnaokaa hapa, nimewakuta mnabishana mpaka mishipa nani, mnabishana na mabumunda, tena mabumunda yasiyokuwa na sukari, mnabishana nayo ya nini? Mtu yoyote aliyenyooka utamjua katika uzungumzaji. Mnamsikia mama Tibaijuka amenyooka, Mama Teri amenyooka, Sheponda amenyooka, Faza Kitima awapindishi, na yule Faza Bagonza awapindishi. Na nimemsikia shehe mwingine leo anaongea awapindishi wala kona kona hawana. Tena kuna shehe mmoja leo mpaka amesema nyie mnaopigaga makelele ya dini dini. Nimemsikiliza shehe mmoja ameongea vizuri kweli, anasema nyie mnaosikiliza mambo ya dini dini, marufuku kuongea ongea sio Ukristo na Uislamu ni upumbavu. Kumbe hata mtume alishaga maliza kabisa biashara. Mtume alishaga maliza kabisa biashara ya Ukristo na Uislamu. Kumbe nimeona haya moja imesomwa leo na shehe mmoja anasema, inasema hivi, walio maadui wakubwa wa Uislamu ni Mayahudi.
Na walio karibu na Uislamu ni manaswara, walio karibu na sisi ni manaswara. Sasa ukishuka kwenye ufafanuzi kwenye Qur'ani, neno naswara ni Wakristo. Kumbe Mtume alishalimaliza kabisa haya maugomvi. Ni ndio maana nawaambia yale mashehe yanatafuta tende na arua, yanatafuta tende na arua tuzipelekwe misikitini, basi linasema ayu ayu, upumbavu. Tusisikilize. Nimeisikiliza hiyo aya, sikumbuki ni ngapi, lakini nimesikiliza shehe mmoja anaelezea vizuri. Siko sana huko, nilikuwa nataka niwaeleze tu kwamba kumbe Mtume alishagamaliza huu ugomvi zamani. Haya yanatunisha misuli, ni majinga, ni mabumunda, mashehe ubwabwa, mashehe ubwabwa tu. Kumbe ipo kabisa sura ambayo ilishamaliza huu ugomvi. Tunaongea mambo ya kijinga. Tutoke, tutoke sasa hivi, na kesho tutoke tena, na kesho kutwa tutoke, Jumamosi tutoke, tupumzike Jumapili tu, tukitoka Jumatatu toka tena, Jumanne tupo, tutaparalyze mpaka watakuja wataongea. Kila siku mnanisikia majenzi, kila siku na siku wakijichanganya. Hizi mechi mechi za Yanga na Simba, jamani, pigianeni simu, haile haile lile bu linaanziwa pale pale. Na kitu kingine ngoja niwakumbushe, kuna story moja ya Georgia, si kati ya Georgia au Belarusi, Georgia au Belarusi, kuna tunchi nchi twa vishoka huko twa Yugoslavia iliyo bomoka bomoka kule, twana wenyewe tunaishi kama bongo tu, marais ya kule ni ma dikteta dikteta tu. Kuna kanchi kamoja nadhani miaka kama 5 iliyopita au 6 huko hivi hivi kama Samuya hawataki kutoka, kula za wizi na nini. Sasa unajua walimuondoaje? Unajua walimuondoaje? Walijichanganya majenzi walijichanganya kwenye hotuba zile za kama mama anahutubia sehemu, majenzi wakajichanganya mle, wakaanza kulisha sumu wale wanaomsikiliza mama. Umeona? Walimtoa kwa njia hiyo. Yaani si kwa mfano mama anahutubia si wapi si wewe Dar es Salaam nini nini, si nyomi nyomi linakuja. GenZ nayo yanaenda kwenye ule mkutano, GenZ za kutosha. GenZ zilienda za kutosha, zikaenda na vipeperushi.
Sama, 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 samani.
Gawa vipeperushi sana. Baadaye walimgeuka pale pale yule rais, pale pale wakamuondoa madarakani.
Sama, Sama.
Na wenyewe hawajala na wenyewe, sababu wengi wenye viti wa mtaa wanategemea kwa mangi. Kwa hiyo wote tu wameparalazi na jana wote. Hii sisemi haina tochi, wenye viti wa mtaa wa CCM wengi wanakula kwa mangi.
Host, mpandishe Scorpion na taarifa, mpandishe Scorpion.
Kwa hiyo tufanye hivyo. Mimi nitafunga mic saizi, nitanyamaza mpaka hapo baadaye. Asanteni sana.
Shida kupanda. Ah, alhamdulillah. Jamani, habari zenu wapambanaji wazima?
Koko Okay, naam.
Mungu awabariki sana, nyinyi ni washindi jamani, hatujashindwa.
Salama.
Tuendelee kutoka na kila siku iwe kila siku kutoka. Jenzie, nyinyi ni washindi, hamjashindwa. Jana amewapararaizi serikali vile vile. Taarifa niliyokuwa nayo, ndugu yetu anaitwa Justic True Justic au Ngosha, amevamiwa nyumbani kwake mara mbili. Sasa inabidi akimbie kwa sababu amefatwa na polisi tena na mjumbe. Kwa hiyo yule ni mwenzetu, mpambanaji mwenzetu, kama wanavyofatwa wengine wanakaa mafichoni na kufatwa familia yake. Nimeona nije nitoe hii taarifa, si vizuri. Kanipa taarifa tangu jana na leo karudia tena, akasema dada, leo siku ya pili polisi mpaka sasa hivi wako nyumbani kwangu. So tuombeane dua jamani, tukisikia mwenzetu kapata na hilo tatizo tuambizane, tukemee, tupige kelele kama tunavyopiga kelele kwa wengine. Hiyo ndo taarifa niliyokuwepo nayo, kama nimeona muhimu nilete hapa kwa sababu yeye ndiyo alikuwa akisimama na sisi kutufundisha katiba na tumetoka naye mbali kama wengine na wengine. Kaka Sama anamjua vizuri, huyo Wanavo anamjua vizuri na wengine wanamjua True Justice alikuwa mwanasheria wetu hapa TikTok. Amevamiwa bwana, kakimbia, kaacha familia, kaacha mke wake, kakimbia.
Wamemkamata yeye au amekamatwa?
Kwa hiyo mimi nimeona bora nije niseme hapa, kafatwa sasa mbaya zaidi leo,
Kwa hiyo wameondoka na familia.
mke wake amemweka chini ya ulinzi mke wake. Hivyo tuendelee kumwombea dua ndugu yetu, yule ni mwenzetu.
Au na wenyewe wajinga, kwani mke wake ndo anaongea kwenye TikTok? Yaani ni ujinga kwa kweli, kama
Sasa mbona watoto wa Neema Choza wamewapiga? Sasa si hivyo Sama, akikukosa wewe wanaangalia wapi pa kukuumiza.
eti nao waenda kukamata watoto wa miaka 3 wa Neema.
Hawa wana akili, hawana akili hawa. GenZ, oya, tunatoka mipango yetu. Kila mtu ana akili zake. GenZ, kila mtu ana akili yake na kila mtu anajua nini cha kufanya. Tunatoka, tuachi kutoka. Hatujashindwa GenZ. Jana tumeiparalyze serikali na tuendelee kuipa, yani kila siku zinavyokwenda kutoka lazima, hakuna kunyamaza, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuogopa. Kasi yetu ni ile ile, hamjafeli. Hamna mtu aseme eti jana watu wamefeli. Hajafeli mtu, wao ndo wamefelisha. Kwa taarifa nilokuwa nayo, vijana 13 walikamatwa, wamekutwa na misahafu, wamekutwa na mabibilia, wameachiwa, wameulizwa mnaenda wapi, wamewekwa kizuizini, wamesema tunaenda zetu jumuiya, wakaachiwa. Kwa hiyo ile ya Bibilia imesaidia kidogo. Wewe unaniuliza kuhusu Animal. Animal nimeshawajibu na mwenyewe kasema nisiendelee. Animal naye mimi, anayemtaka Animal naye nyumbani kwangu. Mwache kuuliza hapa, nimemaliza majibu kuhusu Animal, yuko na mimi nyumbani kwangu. So vijana, hamjashindwa, nyinyi ni washindi. Tuendelee kutoka kila siku mpaka tupate tunachokitaka. Wasije watu wakafu, msiangalie sijui kuna msiba, sisi hiyo haituhusu. Kikitokea chochote, sisi msimamo wetu ni ule ule, hatuwataki wauaji, hatutaki kutawaliwa na familia. Tumeona DC wa Mtwara, mama kampa mkwewe, ex wa wanu kapewa UDC. Sasa mpaka ma ex wanaenda kuokotwa huko wanapewa vyeo, alafu nyinyi.
No. Wamemshusha bana. Yaani hawa watu hawataki kabisa, hawataki waongelewe, yani hawataki.
Hawapendi, wanapenda yale mastori ya bumunda bumunda tu hapa. Tungekuwa tumempandisha Doto Magari hapo, angeongeza like za kutosha.
Aisee.
Wajinga ndo wanachotaka.
Jamani, naomba muendelee kunifollow please.
Koko, washa maiki yako tukusikie. Coco Channel, washa maiki. Nimesikia hapa una taarifa, endelea Coco.
Okay. Taarifa yangu sio ya kuzua taharuki, ila ni ya kujiandaa zaidi, yani kujiandaa na kama kukitokea kitu chochote. Leo mimi nilikuwa kwenye maandamano yangu, mboga mboga wametuvamia. Mboga mboga wamekuja na mabango yao yanasema wanampenda Samia Suluhu. Samia Suluhu ni rais mzuri, sijui nini nini, wanamsifia. Si mabango yetu wanasema Samia the Butcher, Samia sijui kafanya nini. Wao wenzetu wana mabango tofauti. Mwanzoni nilijua wako na sisi, sikujua mabango yao. Sasa baadaye nachukua video naangalia mabango yao tofauti kabisa. Umeona? Mabango yao tofauti kabisa, ndo nakuja kushtuka. Sasa nashtuka pale tayari nimechelewa kidogo, kuna video ishachukuliwa. Kwa hiyo kuna video inaweza katembea mtandaoni mkaiona hiyo video imekatwa, kwa maana baada ya hapo walichukua kile kipande kidogo tu nilipoanza kunyang'anya yale mabango na wenzangu wakaanza kunyang'anya mabango yao, wakaacha kuchukua video. Kwa hiyo mtaweza mkaziona hizo video, lakini jueni ni wametumwa au ndo mboga mboga wanaotumwa. Kwa hiyo mkitoka na mabango yenu hakikisha mnawadhibiti hao wa kwenu huko, kila mtu adhibiti wa kwake. Hamna kupigana, ni kunyang'anya mabango yao, kuyachoma moto. Hiyo ndo taarifa yangu ya leo kwamba mjiandae. Mimi sikutegemea kama wangekuja. Sikutegemea kabisa. Yaani ghafla bin vu hao wapo. Walikotokea hata hatujui wametokea wapi. Kwa hiyo muwe makini huko mnakotoka na mabango yenu, hakikisha mkiwaona tu nyang'anya bango zao. Wanakuja nazo sio moja, wanakuja nazo nyingi. Yaani mimi nimenyang'anya karibia leo 10 karibia. Kwa hiyo muwe makini mnavotoka na bango zenu. Mkitoka bila mabango wenyewe wanasimama pale, mnaonekana nyomi yenu imekuja kumsupport mama, wakati nyomi yetu sisi haimsupport huyu mwenda.